Kuna wimbi kubwa sana la watoto wa mitaani Buhongwa hapa. Tena wengine wamekuwa wakifanya madhara kwa wananchi. Unaweza ukashangaa umepigiwa simu, kuna mtu huku kapigwa jiwe au kakatwa panga, kachomwa kisu, wamejeruhiana. Sasa kunakuwa na watoto hapa stendi wanazagaa wengi, yaani hawajulikani hata walikotokea ni wapi, yaani imekuwa tu ni ghafla. Mchana wanakuwa maeneo mengine na usiku wanakuwa maeneo mengine. Watoto hawa kwa mchana saa zingine wanafagia kwenye magari ya mahaisi haya kwa mahaisi wanakuwa wanafanya usafi, wanapewa chochote. Tukiwauliza mnapata wapi hela ya kula, wanasema tunasafisha magari, tunaokota makopo, tunaenda tunauza hivyo, yani wanakula kwa mfumo huo. Lakini pia ukiwauliza, kila mtu anakwambia, mwingine anakwambia baba na mama waliachana, wengine nilikuja kufanya kazi kwa mtu. Sasa wamekuwa na kazi tofauti tofauti tu.
Kwa kweli yale watoto kuzagaa hapa Buhongwa, watoto ni wengi sana, ni wengi sana. Mpaka majuzi kati hapa, kama wiki iliyoisha, mwenyekiti wa hii Shibai alijaribu kuwakusanya, anajaribu kuwakusanya kuwarudisha manyumbani kwao, lakini pia watoto hawakubali kurudi manyumbani kwao, wanarudi kwa sababu wameshazoea maisha ya mtaani, wanatembea wanaokota makopo. Kwa kweli inaumiza, watoto ni wengi sana. Changamoto kubwa mimi ninayoiona hapo ni sisi wazazi, malezi yetu yanasababisha watoto wanakimbia nyumbani, hatima yake wanakuwa watoto wa mitaani. Yaani wanaanzia miaka 5 mpaka miaka 13, wengine mpaka 15 wapo. Wanakuwa na tabia za wizi, na hiyo wanavyolala hovyo, unakuta wana watu wengine wenye akili zao mbaya wanawafanyia mambo ambayo hayapaswi katika jamii. Mimi nilikuwa naiomba tu serikali juu ya changamoto kama hii ijitahidi tusaidie angalau hata kuwarudisha manyumbani kwao hawa watoto, pia wana wazazi wao na wao wamezaliwa wanakwao kabisa. Serikali tusaidie juu ya hilo.
Hapa wapo aina nyingi, tuseme kama aina mbili. Kuna wengine ni kwa sababu tu ya ugumu wa maisha nyumbani, mwingine labda ni kwa sababu tu ameona urahisi wa kupata mahitaji kama chakula, unaona, na vitu vya kuokota okota, lakini vyote vinachangiwa na ugumu wa maisha ya wazazi walikotoka, kwa sababu ukiangalia sehemu kubwa ya wakazi wa hapa Buhongwa, sehemu kubwa watoto wanatoka wanakuja na mama zao wamesha kuwa na mtafaruku na mume wake, inabidi aishi wapi? Buhongwa, ambako mama anapika chakula, mama ntilie wanaita, ili aweze kutunza wale watoto.
Naomba kama serikali itoe visheria vidogo vidogo vidogo, hao watoto wote ambao wataonekana ambao mitaani hapa, zitungo sheria ndogo ndogo tu, kikamata tu hapo watandikwe viboko, hawarudi tena watoto kuja kukaa hapa. Na hivi vihela vidogo vidogo vinaomba 100, 200, 300 na hapa ile hela. Wajua wakifika hapa watapata 1000, 2000. Na wadhibitiwe hao wanakokota vyuma chakavu na makopo. Wakionekana watoto wadogo wachukuliwe hatua. Wale ambao ndio kuwauzia vile vyuma. Mpaka hiyo ni marufuku watoto kuokota vyuma, watoto kuokota makopo. Ambao wataonekana fanya biashara, watoto wachukuliwe hatua. Na utawaona humu. Sababu na hapa anapata uhakika atachukua makopo atauza hapa, makopo atapata hela ataenda kula pale kwa mama ntilie. Atapata shilingi 2000, 3000.
Kwenye mtaa wangu watoto wa mitaani ni wengi, wanaweza wakafika 50 au 45, na hawa watoto wametokea sehemu mbalimbali, mikoani, mawilayani, lakini kwenye kata mbalimbali za jiji la Mwanza. Unaweza ukafika hapo stendi unakutana na vijana wako hapo wanaingia kwenye magari, wanawakwapua watu. Lakini pia tunayo maelekezo mpaka sasa kuhusu watoto wa mitaani, na fikiri ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Amina Makilagi aliwaita watendaji wa kata na mitaa, lakini pia na wenye viti wa mitaa kwenda kuwapa maelekezo. Kwa hiyo tunayo operation ya mwezi mzima kuhakikisha watoto wa mitaani hawaonekani tena mtaani, na vijiwe wanavyokaa labda kwenda kuvuta bangi, kushirikiana na jeshi la polisi waondoke kwenye wilaya hii. Waliotoka mikoa mbalimbali warudi kwenye mikoa yao, lakini pia kwenye wilaya yao warudi kwenye wilaya yao.
Kwenye kata zao warudi. Na operation hiyo tulishaianza, hususan mimi nishaanza.
Watoto wanasafiri kwa njia mbili. Kuna njia ya kwanza ya kujificha ambayo anajificha kwenye buti au kwenye chassis. Kwa hiyo anasafiri, ukifika mwisho wa safari unakuta wanaruka wanakimbia. Kuna baadhi wanajuana na madereva, anaweza akamwomba dereva akamstiri mpaka Dar es Salaam. Siku maisha akimshinda tena anamwomba dereva anamrudisha mpaka huko. Kwa hiyo wanatumia njia mbili, njia ya kujificha na njia ya kuomba. Akiona imeshindikana, siku anazama kwenye buti, anasafiri mpaka Dar. Au ana riski maisha, anakaa kwenye chassis chini, basi anakwenda mpaka Dar. Akifika mwisho wa safari anatawanyika, anatafuta maisha mengine. Kuna wengine wamebahatika katika makuzi yao, wamekuwa maajenti, wengine wamekuwa na biashara zao wanaishi, lakini hawa wako mafungu mawili pia, wengine wana wazazi wao, wengine hawana wazazi. Kwa hiyo ndio inakuwa wimbi kubwa la watoto wa mitaani linazidi, hasa katika stendi kama hii hapa ya Mwanza, kuna watoto wengi wa mtaani.
Mimi nilikuwa naishi kwa bibi. Mimi ndivyo mara ya kwanza nipo nilikuwa naishi kwa mamangu na babangu. Wakaja katokea ugomvi na baba na mama, wakaja kuachana, mimi nikabaki na baba. Mimi nimebaki na baba, baba kaja kafariki, ndipo nikaenda nikaishi kwa bibi. Kwa bibi na penye kuna siku unakuja uchukaga watoto kuja uchunga ng'ombe. Nimekuja huku nikachunga ng'ombe, nimemaliza mwaka. Nikadhulumiwa hela zangu. Mwisho wa siku nikaja nikaamua nitokepo tu. Ila nimetoka hapo nikaja humu mtaani nikawa nalala humu mtaani. Mimi sikusomeshwa. Nilikuwa nataka nisaidiwe nirudi shuleni. Nilikuwa napanga nije niwe daktari.
Rafiki yangu mimi nikuchukua nyumbani, akaniambia aje twende Mwanza kuchunga ng'ombe. Tulipofika hapo Nyegezi akaniambia aje saki maziwa mimi na wewe. Basi tu saki maziwa mimi ndo nikaja ndo nikaanza kukaa humu Mbongo, nafagia magari napata hela. Mimi nakunywa chai ya 100 na andazi moja na kitumbua. Mimi Mungu akaweza kunisaidia nikapata mtu akunipeleka shule nikasoma, ndoto yangu ikatimia naitaka. Nimemaliza kugonga juzi juzi, mgongo unauma. Nilikuwa nimekaa tu pale pale kwenye kadaraja, nilikuwa mpaka pembeni kwa gari ilipofika pale akaja akapiga breki, gari ikateleza, ikaja ikagonga huku